Tunakutukuza wewe uliye juu ya yote, na wewe ambapo umetenda yote na unakaa juu ya yote na unajitukuza na unajipa heshima na utukufu. Siku ya leo tunakuinua ni kwa sababu wewe unafanya miujiza, tena unajitukuza, unajipa heshima na utukufu kwa sababu umetosha na hakuna kama wewe na kutapatikana mwingine. Licha ya kuwa sisi tu wenye dhambi tu matope, hata hatufai mbele zako, hatufai kuitwa watoto wako, sababu tumekutenda dhambi mbele za mbingu na mbele za ardhi. Wa maiti Baba, twaomba utusamehee na utuoshe kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, ili tukawa chombo takatifu, chombo cha kukupendeza, kwa sababu ni Mungu wa mianga mikubwa. Wacha jemedari ukapewe heshima na ukatukuzwa, sababu wewe ni Baba wa kujaza mtu katika Bwana wa mbinguni tumaini. Yesu wetu tutakualika katika Bwana wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, katika neno la siku ya leo ili tuongoze. Tunaposoma hii Bible, tupe ufahamu wa kiungu na utupe tafsiri ya kiungu, ili tukaweza kuelewa na Bwana wa mbinguni, sababu hatuwezi elewa bila Roho wako Mtakatifu, bali tunaweza kuelewa ni kwa sababu yako. Tulinde na utupe neno ambapo ni ya maarifa kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kitabu ambao ni cha Kutoka, kitabu ambao ni cha Kutoka, mlango wake ni wa 8, verse namba 19. Kutoka verse namba 8, verse namba 19. Nitasoma 19 peke yake nitasoma. Waganga wale wakamwambia Farao, hiki ni kidole cha Mungu. Lakini moyo wa Farao ukawa mgumu, naye hakuwasikiliza kama vile Bwana alivyosema. Nataka kuhubiri kuhusu kitu kinaitwa uwezo wa Mungu na mamlaka ambapo ni ya Mungu. Vile Mungu ambao anafanya kazi ndani ya mwanadamu na vile Mungu anaunda mwanadamu akitaka kumchukua ama akitaka kujitukuza juu yake. Maandiko inasema vizuri, Farao akawa katika moyo mgumu, na Mungu ndiye aliyeweka moyo wa Farao ili uwe mgumu, ili aweze kujitukuza ndani ya Farao. Maandiko inasema vizuri, Mungu ni yeye aliyetuma Farao na akamwambia Moses, enda ukatangaze juu ya wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa. Na akamwambia Musa, sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe, nitakushika, nitakutegemeza, nitakuinua, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume na nitakuongoza. Maandiko inasema Mungu yeye aliyepia Musa hivyo tena akamwambia, nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mshirika ama mwanadamu huwa wakati anapotumwa na Mungu huwa anafikiriaga mambo itakuwa rahisi. Kati Mungu anakutuma mahali kama hapa, unakuta wachawi wameinuka, sababu Kristo Yesu anataka kuona kana kwamba utaweza kustahimili, kana kwamba utaweza kung'eng'ana na hizo madhabahu, kana kwamba zile nguvu Mungu alikupea utafanyisha kazi. Maandiko inasema vizuri, Mungu akaambia Musa, nitakutuma kwa Farao uende ukakomboe wana wa Israeli, uende ukawatoe katika nchi ya utumwa na uende ukawadelifu. Na bado yeye huyo Mungu akaambia Musa, nitaweka roho ya Farao kuwa ngumu kama mawe, inawekwa kuwa ngumu kama reli, inawekwa kuwa ngumu kama barabara ya gari moshi, inakuwa ngumu kama chuma. Na bado Mungu anataka huyu Moses, ili kwa sababu moyo wa Farao unawekwa kuwa mgumu, ili Mungu wa Israeli aweze kuinuliwa, ili Mungu wa Israeli aweze kuinuka, ili Mungu wa Israeli aweze kupewa utukufu. Kuna vile wewe waweza enda ikawa umetumwa uende ukakomboe familia fulani, lakini familia unaenda kukomboa, unakuta wale wachawi bado wanang'ang'ana na wewe. Wanaweza enda ikawa mahali sasa unakaa, wachawi wamekuwa katika mahali pale, lakini Mungu anataka Ile nyoka ya Musa imeze wachawi, ile nyoka ya Musa imeze uganga, ile nyoka ya Musa iweze kuondoa uchawi katika barabara. Maandiko inasema vizuri, Moses akajazwa na nguvu za Mungu, na alipoongezewa nguvu za Mungu akaweza kumeza uchawi wa yule Farao, wachawi wa Farao. Wale Farao walikuwa wanatambua katika State House, walisema hii ni kidole cha Mungu, hii ni kidole cha Mungu, hii ni kidole cha Mungu. Huu si Mungu ambao ni wa kawaida, sababu walijaribu kuangalia miaka yao yote hawajaiona nguvu kama hizo, miaka yao yote hawajaipatana na nguvu zilio na uwezo na mamlaka kama zile nguvu ziliyopatikana katika Moses. Hao waganga walikuwa wamekaa miaka mingi wakiganga watu, wamekaa miaka mingi wakisikia nguvu mingi ambapo ni za uganga, lakini walijaribu kutoshanisha, wakasikia hapana, hata kana kwamba tumekuwa, hata kana kwamba wamekuwa kiganga, hawajapatana na nguvu kama zile waliyepatana nazo. Itakuwa moyo wa Farao ulikuwa mgumu kama jiwe, ulikuwa mgumu kama reli. Maandiko inasema Farao akawa waganga wakasema hiki ni kidole cha Mungu. Labda walikuwa wameroga na mawe, labda walikuwa wamejaribu kuroga wakaweka mawe ndani ya ile uchawi, lakini walipoweka mawe ndani ya ile uchawi, waganga hao wakafungua mdomo wakasema, hatujaona nguvu kama hii, hatujaona mamlaka kama hii, hatujaona uweza kama huyu Jehova aliye hai. Ndio wakaambia Farao, hii ni kidole cha Mungu. Wakaambia Farao, hii ni uwezo wa Jehova. Wakaambia Farao, hizi ni nguvu baba za mwanadamu, sababu waliziangalia wakaona zimeepuka, wakaona zimeshinda wachawi wa mababu zao, wachawi wa mababu zao, wachawi wa mashosho zao. Walipoona zimeshinda, wakasema hii ni kidole cha Mungu. Unajua, kabla hao wachawi waseme hivyo waungane, lazima waliulizana maswali. Hey, wewe umeshaiona nguvu kama hii? Umeshaisikia radi kama hiyo? Umeshaisikia mamlaka kama hiyo? Umeshaiona? Wakasema hapana. Na babu yako hapana, nyanya yako hapana, ndugu yako hapana. Walipoulizana maswali sasa, wakaona kwamba lazima kuna mwingine aliye na uwezo, lazima kuna mwingine aliye na uwezo, lazima kuna mwingine aliye na uwezo. Walipoangalia huyo ni mgani, wakaona hapana, huyo si babu yao. Wakaona hapana, huyo si nyanya yao. Wakaona hapana, huyu ni Jehova aliye hai, huyu ni Baba aliye juu mbinguni. Wakatazama mbinguni, wakasema huyu ni ule aliye Jehova ako juu, ndiye aliyefanya haya. Wakaambia Farao, upende usipende, uamini usiamini, hii si uchawi unafanya kazi. Sasa huu ni Jehova anafanya kazi, huu si uchawi unafanya kazi, bali ni Mungu sasa anafanya kazi. Na wale wachawi walipofika mwisho, sasa wakaona wainue Mungu. Ndimi zao zilikuwa zimeinua uchawi, ndimi za uchawi zikakatwa. Sasa wakainua Mungu aliye hai. Huenda ikawa mwaka wa 2021 umekuwa uking'ang'ana na uchawi, nitaka nikutabirie kama utasikiza hii neno iweze kukudelifu ndani ya mawazo yako, uweze kuambia Bwana, mwaka wa 2022 sitaruka na uchawi. Mwaka wa 2022 wachawi watatambua ya kwamba hii ni kidole cha Mungu, sababu watachomeka, sababu watakatakatwa, sababu uchawi wao utaweza kuzimwa, uchawi wao utaweza kuondolewa, uchawi wao utaweza kufika mwisho, bali uchawi wao utamezwa na Jehova, uchawi wao utamezwa na Jehova. Wewe unasikiza hii neno, nataka nikutangazie.
Uinuke kiwango cha imani, lazima uinue kiwango cha imani ili madhabahu imekuwa ikikusumbua mwaka wa 2021 kurudi nyuma, ila kwamba itafika mwisho. Wana wa Israeli miaka yao yote waliyekuwa wamesumbuka, walipoinua kiwango cha imani, uchawi wao uwe waganga uliisha, na Jehova akainuka akawakomboa katika nchi ya utumwa, akawakomboa katika nchi ya utumwa, na wachawi wakarudi nyuma ya miguu zao. Nataka niongelee mtu ambao aliyesumbuka na maisha, ambao wanahitaji kutaka kubadilishiwa maisha katika mwaka huu wa 2021, kabla tuende mwaka wa 2022, ambie Bwana, huyo uchawi sitauona tena. Nataka tuweze kuomba. Baba ni asante kwa sababu hiyo neno kutupea ufunuo wa kiungu. Jehova El Shaddai, pokea heshima na utukufu. Bwana wa mbinguni, wachawi wote waliokuwa wanatambulikana katika State House, neno lako linasema vizuri, wakawa waganga hao waliokuwa kwa sauti moja, mfalme anafuata, walifika mahali wakaambia Bwana wa mbinguni mfalme kwamba hii si kawaida, bali ni mkono wa Mungu ulio hodari uliyefanya haya yote, mfalme wa ajabu. Baada ya kuwa waganga kusema hivyo, ina maana kwamba walisikia nguvu si za kawaida, mpaka wakasema hii si kawaida, bali ni mkono wa Mungu. Naomba mwaka huu wa 2021, Baba, tunapoendelea mwaka wa 2022 tupeleke Jehova, wale wachawi wanabishana nasi, wale wachawi wanabishana hii ministry yako Baba, utete pamoja na wao, wanabishana washirika wote wa hii ministry Baba, utete pamoja na wao, iwe ni mwaka mfalme wa mbinguni, zile nguvu zilizoingia ndani ya Moses zikafanya miujiza mpaka Farao, mpaka waganga wa Farao wakaweza kuambiana ya kwamba hizi ni nguvu za Mungu. Baba, naomba nguvu zako zilio na uwezo na mamlaka, nguvu zinakausha mauchawi, nguvu zinakausha madhabahu. Iwe madhabahu ifanye tumbo ikimutu akiwa ndani ya tumbo ya mama yake, hiyo ufalme unakaushwa, hiyo ufalme ulifanywa mtu alipo Bwana wapinguliwa katika tumbo la mama yake akiwa na wiki 2, akiwa na mwezi mmoja, Jehova, akiwa na miezi 7, alipozaliwa akapelekwa kwa uchawi. Jehova, wacha ukakausha, wewe unakausha kama uchawi, madhabahu yako inakausa mauchawi. Jana wa leo you are mighty Jehova El Shaddai, Mungu wa mianga mikubwa, wewe unateketeza. Baba, naomba hizo nguvu zikamaliza kila hila na kila uchawi, nawe Jehova ukapewa heshima na utukufu. Hiyo neno ile mtu anaposikiza akiwa kwa nyumba, akiwa kwa ofisi, akiwa kwa gari, akiwa anaendesha, akiwa na kwa duka, akiwa mahali popote, iwe imemfungua mawazo zake na kumpea direction ya kiungu. Sipasi kurudie kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi, naomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen. Jehova Shalom awe pamoja nanyi na walinde. Thank you.